Kama umetembelea Instagram wiki hii, basi utakuwa umekutana na story kubwa ambayo inaendelea huko kuhusiana na mambo ya upepo wa kisulisuli. Sasa kwanza story hii ilianza baada ya clip ya mahubiri ya mchungaji Mama wa Katari ilivyosambaa mtandaoni, na hapa alikuwa akiwaambia wanawake wa kanisani kwake ambao hawajaolewa kwamba wasogee mbele ili aweze kuwaombea. Na katika mazungumzo yake wakati hajaanza maombi alisema kwamba nawaombea wanaume waje kuwaoa, yani wanaume waletwe kanisani na upepo wa kisulisuli waje wawaoe, au sio? Na unafahamu tena ndoa imekuwa ni changamoto sana, wanawake wengi wanalalamika kwamba hakuna ndoa, hawajaolewa na wanatamani kuolewa, kitu ambacho imekuwa ni mtihani na kinagonga ama kuwagusa watu wengi sana. Sasa issue hii imekuwa ina trend sana social media, na ukipita kwenye page mbalimbali watu wamekuwa wanazungumza, sio mastaa, sio watu wa kawaida, wametengeneza mpaka clip mbalimbali za kuzungumzia masuala haya ya upepo wa kisulisuli. Good news ni kwamba tuna interview exclusive kabisa na Mama wa Katari ambayo itaruka hapa pa SNS, so get ready kabla ya siku kuisha, basi unaweza ukaipata hiyo interview na ukaweza kuelewa kiundani. Yeye mwenyewe ameweza kufafanua baada ya swala hili kuonekana linapotoshwa huko kwenye mitandao ya kijamii na kuchukuliwa ama kuzungumzwa vibaya. Sasa Nikki wa Pili aliandika ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram, and by the way, kuhusiana na swala hili hili la ndoa, yeye aliposti tu alafu akaandika, kijamii msichana akifunga ndoa anaheshimika kuliko akipata degree. Ndoa imekuwa kama kilele cha mafanikio ya msichana. Huu ni ukuta unahitajika kubomolewa. Ni gereza la kuyafunga maono ya msichana, ni maono ya kiwango cha chini kabisa. Msichana unaweza kuwa chochote, dream big. Umeelewa? Kwa hivyo Nikki ni kama anapingana na hii mentality ambayo imejengeka mtaani ya kwamba ndoa, yani msichana aliolewa anaheshimika kuliko msichana mwenye degree. Sasa ElizabethMichael ama Lulu alichukua hii post na kuweka kwenye Insta story yake, alafu akaandika tu mia mia mia, kwa maana kwamba anapingana na hii mentality ambayo imejengeka mtaani ya kwamba mtu akiolewa anaonekana anathaminika sana kuliko mtu ambaye hajaolewa, na mwisho wa siku anawaaminisha wadada wenzake kwamba unaweza kuwa chochote kile hata kama hujaolewa, kwa sababu mentality iliyopo mtaani na watu wanaamini kwamba ndoa pengine imekuwa ni kitu kikubwa sana, yani ni kama mafanikio makubwa ya mwanamke ama msichana.
Yep, unajua ukimfuatilia Nikki wa Pili na Lulu, kwa mfano Nikki wa Pili, kuna siku nilimuuliza kuhusu yeye na mchumba wake kuhusu masuala ya ndoa, akasema yeye na mchumba wake wameoana moyoni, yani wao ndoa yao imefungwa kwenye nafsi, moyoni wao wameoana, nafsi zao zimefanyaje? Zimeoana. So Nikki wa Pili amekuwa ni mtu ambaye anaulizwa sana kuhusu masuala ya ndoa, lakini amekuwa akijibu hivyo. Kwa upande wa pili pia Lulu ni mtu ambaye watu wengi walikuwa wakimuuliza kuhusu ndoa, vipi, mbona mpaka leo kimya? So ukiangalia kati ya Nikki wa Pili na Lulu, wote wawili hawa wamekuwa wakiulizwa sana na watu kuhusu masuala ya ndoa. Na ndio maana leo baada ya Nikki aliamua kuzungumza na watu kuambia kwamba ndoa si kwamba ni kitu kikubwa sana ambacho pengine kwenye mtaa kitampa mwanamke thamani kuliko hata ambaye amesoma sijui degree na vitu kama hivyo. So yeye aliamua kuzungumza kwa upande huo, kuambia watu mawazo yake, lakini yeye Nikki kama Nikki mawazo yake ni kwamba ndoa si kwamba ni kitu ambacho pengine kitampa mwanamke thamani kubwa sana katika jamii. Sio mafanikio, sio manake, sio mafanikio. Lakini pia Lulu amekuwa hivyo akisumbuliwa sana na watu kuhusu masuala haya ya kuolewa, na ndio maana pia kwa 100% kabisa ameweza kusupport post ya Nikki wa Pili kuhusu masuala ya ndoa. Ukiangalia wote wawili hawa ni kwa sababu wamekuwa muda mrefu sana watu wakiwauliza kuhusu masuala ya kuoa ama kuolewa, kati ya huyo Nikki wa Pili na mchumba wake, lakini pia na Lulu na mchumba wake. So ni mawazo yake Nikki wa Pili kama yeye ameona kwamba ni hivyo, ndoa sio mafanikio makubwa kwa mwanamke. Lakini kuna wengine wanaamini katika jamii ukiolewa ni heshima, na wanawake wengi wanatamani kuolewa, na kama ulivyozungumza mwanzoni, uliona ile video ambayo inaenea mtandaoni kanisani pale watu wakiombewa wanaume waletwe kwa upepo wa kisulisuli. So unaona kabisa kuna haja ya wanawake wengi kuolewa. Kila mtu anakuwa na mitazamo yake tofauti tofauti, kila mtu anakuwa na waza tofauti tofauti. Wengine wana hivyo wanatamani kuolewa, na wengine wanaona kwamba nikiolewa nisipoolewa sawa, japo kuna raha yake pia katika ndoa shehe.
Ni kweli unachokisema, na ndoa ni jambo la baraka na vile vile ni kitu ambacho kila mtu anatamani kuwa nacho. Lakini Nikki alichokuwa anajaribu kuelimisha hapa kwamba swala la ndoa lisiwafunge wakina dada wakaamini kwamba kuolewa ndo mafanikio makubwa. Kuna uwanja mpana wa mafanikio kuliko hata ndoa, unaelewa? Na ndio maana kama umeelewa hii post yake, wadada wengi wamekuwa wakipambana kuolewa bila kupambana kufanikiwa kwenye maisha, unaelewa?
Kwa maana kwamba anaamini pengine nikiolewa mume wangu atanisaidia, nitakuwa kwenye ndoa basi niko safe. Kumbe kama ungepambana mwenyewe ukajitengenezea ufalme wako, ukajitengenezea maisha yako mwenyewe, hata ikija siku umeolewa huwezi kuendeshwa na mume wako, kwa sababu tayari wewe mwenyewe ulikuwa unajiweza, una maisha yako, umetimiza ndoto zako kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hivyo ndoa tu ni kama mnaungana, yani ni partnership ile baina yako wewe na mwanaume, umeelewa? Sasa mentality ambayo imejengeka kwa wadada wengi wa Tanzania especially, wanaamini kwamba ndoa ukiolewa basi ni sehemu kubwa ambayo pengine unakuwa umetimiza malengo yako, kwa sababu kila kitu sasa ni juu ya mwanaume, wewe ni kukaa ndani kumzalia mtoto na maisha mengine yaendelee.
Labda niongezee cha mwisho hapo kuhusu masuala haya ya ndoa, yani kuolewa na kuoa. Kwenye interview yetu na mchungaji Rwakatare amezungumza kiundani zaidi, yani kiundani zaidi kuhusu masuala haya ya ndoa, yani kuoa na kuolewa, na ameelezea vizuri kabisa kuhusu huo upepo wa kisulisuli. So nadhani maswali ya watu wengi sana wakae hapa hapa wasubirie, yamezungumzwa humo, kila kitu kipo yani.
Yeah. So get ready kuitazama hiyo exclusive interview na Mama Rwakatare hapa SNS, kwa sababu imekuwa ni story kubwa sana ambayo inazungumzwa mtandaoni kuhusiana na masuala haya ya upepo wa kisulisuli ambayo moja kwa moja analenga ndoa. Lakini vile vile nitataka utuambie kwamba unafikiri ndoa ndio mafanikio makubwa zaidi kwa mwanamke? Share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.